Tukiangazia mengine ni kwamba watu wawili wanauguza majeraha baada ya gari walilokuwa wameabiri katika eneo la Litein kugonga mti. Inasemekana kwamba dereva wa gari hilo la umma alishindwa kulidhibiti kwa sababu alikuwa akimenyana na afisa wa polisi wa trafiki. Inaarifiwa kwamba afisa huyo aliruka ndani ya matatu hiyo na kuanza kumnyonga dereva. Walioshuhudia wanadai kwamba afisa huyo wa trafiki alikuwa akimshinikiza dereva huyo kutoa hongo, jambo lililoleta mtafaruku na kusababisha wawili hao kuanza kukabiliana.
Nilipanda hiyo gari kutoka Koyo Road, nilikuwa naenda Kericho. Tukiwa karibu stage ya Kericho, askari akaingia kwa gari na akaanza kumchapa dereva. Dereva akaanza ku lose control, na hivyo ndio gari ikagonga kwa mti na accident ikafanyika.
We received two patients this morning, one male and one female, after a road traffic accident. The patients came to us in a stable condition and from initial assessment and evaluation have minor soft tissue injuries and are likely to be managed as outpatient. They are currently undergoing radiological investigations to rule out any severe injuries.
So hii imefanyika leo saa 2, na ukifuatilia hawa walikuwa wanataka kitu kidogo, of which saa hii watu wameumia, wanalala Litein hospitali, ha? Watu wako tu kusumbua watu, so tunataka watu wapigwe transfer. Base commander hapa Litein hatua ichukuliwe. Sisi kama wakazi wa Litein hatukubaliana na kitu.